Namalizia.
Kwa hiyo sipaswi kukusaidia.
Napaswa kina malizia.
Laila, bado nitaendelea kuwa msumbufu kwako. Ombi langu ni kama kero, hivyo ndivyo ninavyofikiria. Basi naomba usubutu, unipe nafasi ili niweze kujisikia mimi mwenyewe, moyo wangu umejisikia na faraja sana. Ungejaribu kunipa nafasi basi nami nitumikie kwa wakati. Kwa nini unapenda kunisumbua siku zote? Lakini ni moyo peke yake ndio unaonisababisha mimi nikufuate wewe. Kwa niaba tu kila ninapokuona na kuwa nakupenda sana Laila. Pia siwezi kuzihimili hisia zangu. Nimekuelewa sana. Nikisema nimekuelewa, ujue kama nimekupenda kishenzi, yani kutoka katika moyo wangu. Nakupenda sana Laila.
Sunji. Kila siku neno hilo hilo tu eh? Sawa, nimekuelewa ila nitakuja kukujibu nyumbani kwako.
Ah? Ay, mambo kweli.
Kweli.
Nashukuru sana kwa maneno yako mazuri. Lakini nitafurahishwa zaidi utaponipa jibu lilikuwa sahihi. Nitafurahi sana zaidi ya sana. Asante.
Sawa.
Haya mambo humu ndani tutakuja kuana na njaa. Haiwezekani mtu unaenda shamba afa unarudi ukuti chochote.
Sasa wewe siku zingine uoe mke. Ukirudi shambani huko ukute mkeo kishakupikia kila kitu. Sio unakuja mama nipikie. Mimi nimekuwa mke wako.
Nitaoa. Kwani mimi sina mchumba?
Ndio vizuri. Oa. Hivyo ndio inavyotakiwa uoe mwanangu. Kwanza ushakuwa. Baba yako hajaacha kitu chochote. Kila siku mimi sina hela. Kila siku mimi sina hela. Na kuhusu yule mwanamke wake alomuoa, yule ndo hana riziki naye kabisa. Hela hamna. Yaani hata kama tulikuwa tunaishi hivyo zamani, sio kama sasa. Sasa hivi amezidi. Zamani ndiyo tulikuwepo wawili, lakini kidogo alhamdulillah tulikuwa tunakiona, lakini sasa hivi baba yako amezidi na ule mwanamke wake.
Alafu mama, yaani kuoa mwanamke mwingine sio kwamba eti mtu eti ndo riziki zitakuwa kwamba eti ndo hana au namna gani vipi. Hakuna masuala kama hayo mama. Kila mtu anakuja na riziki zake. Ni Mungu tu mwenyewe ndo kapanga kwamba yes, baba sasa hivi anatakiwa awe hivi.
Yule amezidi tena, ana gundu sio ya nchi hii
Kwa hiyo unataka uniambie Mama Leila ana gundu?
tena sana. Yaani ana gundu yule mama. Wewe umuone baba yako alivyo sasa hivi.
Ana gundu bwana.
Yaani hana hela hata kidogo. Eti anakuja hapa mimi sina hela. Sio mama.
Hebu achana na hizo zama bwana. Kila mtu anakuja na riziki zake.
Kwa baba yako mimi sina hata ninachokiona.
Kwa hiyo ndani hamna hata miogo mama.
Miogo ale nani? Mimi nguruwe.
Mimi naenda kutengeneza ya kwangu.
Naenda katengeneza. Na baba yako kaja hapa eti kachukue miogo uchemshe, mimi nguruwe mpaka nile miogo. Na sili miogo na sitaki hata miogo. Wewe na baba yako mtakula miogo. Na afu naona siku hizi wewe na baba yako lenu moja. Washenzi wakubwa.
Vipi, naona umelala.
Nimetoka shamba.
We mama Ketu. Mama Ketu. Sasa mke wangu, Hivi mimi unanichukulia kama nani?
Tena ngoja nikae chini sije miguu ikaniuma bure. Leta habari.
Hivi mke wangu unanichukulia mimi kama nani? Tangu muda nilokuja hapa nakwambia nina njaa, nina njaa, eh? Mpaka sasa hivi wewe unaingia ndani, unafanya shughuli zako, unatoka na ndoo unaenda kisimani. Hivi mimi unanichukuliaje?
Hivi wewe mwanamume, ngoja nikuulize swali. Hivi 2000 itatosha nini 2000? Fikiria asubuhi tumekunywa chai 1000. 1000 tulikuwa tunadaiwa dukani, nimeipeleka. Haya, ulitegemea mchana huu tutapika nini? Hiyo hiyo 2000 inatosha kweli? Tunapika chakula hapa uje kula wewe?
Hivi mke wangu, shilingi 2000 unaiona ndogo sana wewe? Eh? Wewe hujui mimi nahangaika kiasi gani? Hujui mimi naitafuta shilingi 2000 kwa njia gani? Halafu nakuja hapo nadharau shilingi 2000. Ukiangalia mke wangu hapa tuna matembele, tuna mchicha, tuna kisambu, tuna miogo, eh? Hivi shilingi 2000 hujui vya kuitumia?
Sasa 2000 tushaitumia imeisha. Na 2000 nyingine haipo. Haya, mimi niwe ninachuma majani kila siku, mimi nimegeuka mbuzi. Hivi kila siku mimi nitakuwa nakula mboga za majani. Hamna siku nyingine kusema leo umeleta samaki. Tabia hiyo mume wangu na mimi pia nimeichoka. Umenielewa? Na mimi nimeishindwa, nimeichoka. So kunipandia pandia kichwani tu kila siku. Sasa ninachokwambia, nenda kule kwa bi mdogo. Unakoacha 40,000, 50,000, laki, nenda kale. Mimi niache. Mimi naenda kuchota maji.
Hebu baba, ifike kikomo ya mambo yaishe sasa. Maana sio kila siku nyinyi ndo mnalumbana nyinyi tu mundani.
Ah, Ketu mwanangu. Sio mimi ninayesababisha. Ila mamako tangu miaka niliyomuoa mamako yule kule, imekuwa yeye ni mtu wa kelele tu, buguza tu na wivu ndio unaomuumiza yeye. Yeye anadhania labda mimi napeleka mamilioni ya pesa kule. Lakini ikiwa mimi ni mwanaume, iko siku nitachukua maamuzi yangu.
Bado nitaendelea kuwa msumbufu kwako. Ombi langu ni kama kero, hivyo ndivyo ninavyofikiria.
Hivi mama Lailati, hivi mke wangu, tutakaa siku gani mimi na wewe tukaweza kuzungumza maneno mazuri, tukaweza kufahamisha maneno mazuri ili tukaweza kujijengea maendeleo ya katika familia yetu?
Be.
Kila nikija mama Lailati ugomvi, kila nikija ugomvi. Unadhani wewe Lailati unamfundisha kitu gani?
Umeataka mwenyewe.
Mama Lailati, huu wakati tuliokuwa nao sio wakati wa kukaa tukalumbana lumbana. Eh? Tuna mtoto tayari ashakuwa mwari, anasoma unachokifanya wewe. Leo mimi unanitolea maneno mpaka mbele yake.
Yote umeataka wewe.
Sasa mama Lailati, mimi nataka nini? Kuja kukuoa, tukakaa, tukazaa mpaka mtoto tukalea mtoto mpaka alipofikia hapo. Hivi tabia za hivi hivi mama Lailati tangu miaka hiyo mpaka leo itaisha lini? Tuangalie tushakuwa watu wazima, angalia tuna mtoto mwari sasa hivi. Sawa. Wewe endelea na unavyotaka, lakini jua unamharibu mtoto. Mimi na shilingi 5,000 hii. Subiri nimwite Lailati aje akaichenjishe.
Hapa ashukuru Lailati hela wala nini, ukachange kitu gani? Na upate hata shilingi.
Mama Lailati.
Wewe kuniletea 2000 mimi kama mtoto mdogo. Hiyo tunaichukua leo.
Mama Lailati.
Hicho nasema hicho kibuyu chako utajua cha kwenda kukipa.
Elewa mama Lailati, yule ana haki kutoka kwangu.
Utajua mwenyewe.
Niambie Su.
Ah, safi mambo.
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, Leila, unajua nini? Kwanza samahani sana kwa usumbufu kwa kuleta hapa.
Bila sababu.
Ah, Wewe ni mwanamke ambaye ulifunzwa mila na desturi na wazazi wako. Yaani mafunzo mingi sana umepata Leila. Kwa hiyo sitaki upotee. Sitaki kwamba uhangaike uwe katika kama wasichana wengine. Nakwambia hivyo kwa niaba gani? Nakwambia kwa niaba kwamba usiwe tofauti na wanawake wengine. Yaani namaanisha Leila, wewe ni binti ambaye una sifa kuwekwa ndani, ukawekwa, ukasaminiwa, ukawa kama mke. Umenielewa? Au umeona? Vipi bro?
Unaweza kutuacha kama tulivyozaliwa. Leila, mapenzi ya kweli mdogo wangu sio ya vichakani. Na kama kweli anakupenda, kwa nini asije nyumbani? Hivi unajua kama huu ni udhalilishaji? Na hasa unaowadhalilisha ni wazazi wako. Tambua ni njia, na wengi hutumia kupita. Wanakuonaje kwa wanavyokutazama?
Umemaliza?
Nimemaliza.
Nimemaliza. Nikwambie kitu. Sisi tuna maisha yetu na nyinyi mna maisha yenu. Niache bwana wewe vipi?
Tambua mimi naye ni baba mmoja. Hivyo basi siwezi kuvumilia kuona upumbavu kama hivyo unaendelea, mimi nikakaa kimya.
Ah, mke wangu.
Mume wangu.
Habari za asubuhi.
Nzuri tu mume wangu.
Mmeamkaje hapa?
Tumeamka salama.
Ah, Ketu yuko wapi?
Kitu kama nimemwona kabeba panga, nadhani ameenda shamba.
Sasa mke wangu, mimi sina ukaaji sana. Nataka niende barabarani kidogo nikatafute riski, nikiipata mapema nipate nirudi.
Tena wewe mwanamume, sitaki habari zako za uongo. Tena sitaki uje hapa huyo unakuja kuniongopea. Na mambo yako ya uongo yawe mwanzo na mwisho. Huko nakolala unaacha hela ya kula. Ukija hapa sina hela ya kula. Tena iwe mwanzo na mwisho habari zako za uongo.
Mke wangu, usione kama sitafuti. Najitahidi sana kutafuta, ila Mungu hajajalia. Eh? Na ninapokipata mke wangu, ninapogawa kule moja na huku nagawa ile ile moja, na nikipata kule tano na hapa naacha zile zile tano. Kwani hutaki kuniamini mke wangu?
Sikiliza we mwanamume, leo mimi nakwambia ukweli. Hakuna cha kuleta picha mbaya, hakuna cha kusema sijui mimi natafuta hela. Hizo pesa unavyotafuta unazipeleka wapi? Na huu mwaka wangapi unatafuta tu hizo pesa? Ziko wapi? Sina kuuliza ziko wapi hizo hela? Tena we mwanamume, kunipanda kichwani kila siku na niongopea ongopea, iwe mwanzo na mwisho. Na hizo pesa unazotafuta mimi nazitaka uniletee hapa. Na kama unaniongopea sitaki hata nikuone hapa.
Suji! Unafanya nini hapa Suji? Eh? Na ni nani? Ama kweli nimeambiwa mwanaume ni malaya, kumbe ni malaya kweli Suji. Suji, naomba uniambie mwanamke nani? Naomba na Suji naongea.
Wewe nini? Wewe nini?
Wewe Leila.
Wewe nini nakuuliza? Kwa kipi utakuwa nacho muangalie kwa.
Wewe. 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 Wewe Leila, wewe. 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 Unaona fali kwa gombanisha watoto wa kike, si ndio? Kama hutoajali na kuwathamini, tambua hata mama yako pia ni mtoto wa kike. Ila chunga usije kuingia kwenye 150 zangu. Tuondoke na wewe. Tuondoke. Na wewe nakata makofi sasa hivi.
Kitambia togwa. Muangalie kwanza ulikuwa una haya wala hujui vibaya. Unamwonyesha kitu gani hapa? Eh? Na sasa ninakutaka nikusikie. Layu, layu. Nataka alafu.
Na ukata makofi sasa hivi.
Kulikoni kufanya moja kama nduli? Eh?
Mama, hebu ongea na mwanao. Haya maswala anayofanya mimi siyapendezei kabisa. Haiwezekani mtaani akae agombanie mwanaume. Tena mwanaume mwenyewe sio mwanaume, ni mvuta bange tu. Kutwa nzima anashinda vijiweni, hafanyi kazi yoyote.
Kaza kama kumrekebisha babako uje kumrekebisha huyu. Mambo ya kishenzi babako anayofanya unaona mazuri. Hadi huyu yakawa mabaya.
Eh?
Usikii? Kazi kumrekebisha babako uje kumrekebisha huyu.
Kwa hiyo unamtetea.
Eh?
Kwa hiyo ningemwacha.
Mwache, mbona babako unashindwa?
Tambua mimi huyu ni ndugu yangu mama. Tena ni damu yangu kabisa, ni baba huyu mmoja.
Ndugu yako wewe, mimi sijui kama ndugu yako.
Sawa. Sio ndugu yangu, lakini siwezi kuvumilia mabaya yakiendelea kwake huyu.
Nenda huko. Nyanyuka mwanangu. Kakuumiza wapi? Eh?
Sijaumia.
Pole tena mwanangu. Nenda kapumzike. Akupagia mimi basi tena. Leila mwanangu. Mambo uliyofanya si mazuri. Sio kama Tanzania ninavyomsema yule kakako kama eti uliyafanya mazuri, sio mazuri. Ila tu kwa sababu yule kakako mimi hatuelewani, mwenyewe unajua. Ndio maana nikamkalikia. Lakini binadamu hawi hivyo. Makamu hayo wewe ufumaniwe. Eh? Wewe ni kama aibu. Wewe ni kama umetufedhesha. Makamu hayo upate ukimwi wewe. Uje upate watoto. Utawapeleka wapi mwanangu? Nilijua utakaa utulie mwanangu, upate mume uolewe na mimi nifaidike. Kumbe mwanangu ndio umekuwa malaya kama hivi. Utakufikisha wapi? Upate mimba wewe. Uje upate ukimwi. Hivi mwanangu utatokea wapi? Angalia kama mwenzio yule. Amepata mtoto kwenye umri mdogo kabisa, anamhangaisha. Hadi bwana Kenya alipo amjui. Hivi tutaishi vipi? Hata mwenye mzee Hussein umemtia aibu. Japo na wewe msharati vile vile. Lakini kwa hili ataona aibu. Dunia haitaki hivyo mwanangu. Nataka utulie, uolewe na mimi nifanikiwe. Umenielewa?
Nakuelewa mama.
Sio hivyo mwanangu.
Na mwanamke gani?
Sio kijijini kwao.
Mimi mwenzio sasa hivi nishajitulia zangu, nimeona tu bora nitulie katika dunia, kuhangaika naona sielewi. Maana hapa yenyewe nilipo mwanangu tena kama unavyojua.
Shoga yangu.
Kwa hiyo mimi nataka niende kisimani.
Sijui tufuatane shoga yangu.
Baba,
Naam.
unajua kuna kitu jana kimetokea sijakipenda.
Kama vipi?
Jana nilimfumania Leila, alafu nikamchukua nikampeleka hadi kwa mama. Lakini cha ajabu mama alinifokea sana. Tena alinifokea na kunitukana. Sasa sijajua mama ndo anamtetea mwanae au anayapenda mambo anayoyafanya mwanae. Kwa sababu lengo langu mimi ilikuwa ni mama naye ajue kitu gani Leila anachokifanya mitaani.
Ketu mwanangu, hakuna mtu anayehitaji kuharibikiwa ndugu yake au mwanawe. Ila ndugu zetu wa kike hawa ni mama zetu, wanapaswa tuheshimu na tuwae nao kwa makini. Lakini hicho ilichokuwa amekifanya mama yako, kama ni sahihi kama unavyoniambia, mimi nitaenda kumfikishia hizi habari. Na wewe ujue ni mtoto wa kiume, ndio tegemeo langu. Kuna uhai, kuna na umauti. Inapaswa mimi nitakapoondoka katika mgongo wa dunia, wewe ndio endeleze hizi family kuzilea, mamako pamoja na ndugu yako. Kwa hiyo sidhani kama kutawakia utofauti baina wewe na Lela. Ninyi ni ndugu. Ila iko siku Mungu ataweza kusimamisha hili. Simama na wewe kumlinda ndugu yako.
Sema fanya ongee naye kweli mzee. Mimi siku nikija tena kuwakuta, sintompeleka kwa yoyote, namkata makofi.
Jambo ndo kwani mzungu karahisisha kila kitu. Jambo
Piga mambo mpira, angalieni kwanza maisha yenu. Nyinyi
Maisha yenu babu mfanya nini hadi leo hii?
Maisha yale yale tu akupanda na kushuka.
Mnabishana, hasa mnabishana nini?
Wewe babu endelea kulala bana.
Sio endelea kulala, mnatia kelele. Wewe wanangu.
Wewe mnibisho wewe.
Unaona fagilia eh.
Hey dada. Hey. Halo. Ah, samani, mimi naitwa Nyamusa. Jina mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Leila.
Okay, Leila, unaishi hivi?
Eh, naishi huku chini.
Ah, sawa. Mimi nashukuru kwanza nimekufahamu. Afu cha pili, unajua mara nyingi waga unapita pale maskani kwetu. Natamani nipate muda na wakati wa kukusimamisha ili niweze kukwambia kile ambacho nipo nacho.
We kaka wewe. We kaka wewe. Kaka jiangalie sawa eh? Tena jiangalie. Usione kila siku unavyopita pita mitaani kwako ndo ukajua mimi natafuta mabwana, sawa?
Kwani dada yangu, hivi kumuelezea mtu hisia zake kuna ugomvi?
Wewe ni dhambi uliofanya.
Ni dhambi kupenda?
Waone kama kuna dhambi hapo.
Hivi nikwambie kitu kimoja dada yangu, sawa? Wewe ni msichana mzuri sana. Ni msichana mmoja mrembo sana ambaye kila mwanaume ataikuona basi atavutiwa na wewe. Katika hilo kundi na mimi nipo. Sidhani kwamba nimekosea kukueleza hisia zangu. Afu elewa kitu kimoja. Hakiwezi kuliwa pasipo kufikia muda wake wa kuliwa. Hata ukiona kinaliwa basi ujue kimefikia.
Tena nakwambia sitaki. Sitaki unifuatilie. Na ukiendelea nitakuonyesha ndevu zake zile.
Kweli ndevu za kwangu, ila mimi siwezi kuacha kukufuatilia.
Hivi mwanangu, toka siku ile ulivyoniambia mama nina mchumba, mbona hujaja kuniambia kitu chochote mpaka dakika hii? Eh? Upo kimya, hamna chochote unachoniambia, au unachukua mawazo ya babako?
Lakini mama, nadhani ninachofanya baba mwenyewe unakijua. Baba anapambania hapa hali yetu sasa hivi iwe nzuri. Sasa tena unaniambia mimi masuala ya kuoa, hali ya kuwa maisha yetu sisi wenyewe hatuyajui yanaendaje.
Kumsapoti baba yako unataka kumsapoti nini? Ujinga wake anaofanya. Mara leo kaoa hapo na wanawake wenyewe, mwanamke wenyewe ana gundu mbaya. Akienda huko hela haji nayo, Hapati pesa. Kwa hiyo wewe unataka ushiriki na babako, uwe pamoja na babako. Sasa wewe shirikiana na babako na ufanye anavyofanya babako.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hivi mke wangu, kila muda nikikaa, nikitoka, nikiingia, nikitoka, we kazi yako kuongea na mtoto mambo ya kipumbavu tu. Wewe utaacha lini kunisema mimi? Lini utaacha kunisema mbele za watoto? Jua mimi naenda watu wazima mke wangu. Haipasi kukaa mambo mengine kuambia watoto. Hivi ushachoka kukaa na mimi? Sasa kama umechoka kukaa na mimi, nyie kaeni.
Huyu baba mimi naona kama amechanganyikiwa muda mwingine.
Hayo yote umeyataka wewe mama.
Nimeyataka mimi kitu gani? Sasa sikilizeni, mimi hata kama mkiondoka wote sijali, nitalima mashamba yangu na nitavuna chakula nitakiweka ndani, sitakujalini nyinyi hata siku moja. Wewe na baba yako akili zenu hizi moja.
Kaeni. Endeleeni kukaeni.
Yaani kaeni, anaenda huko kwa huyo mwanamke wake. Unaona tabia ya baba yako.
Hayo yote umeyataka wewe.
Nendeni wote. Anachokipata nini huko babako? Anaenda kuvuna nuksi nuksi tu. Nendeni wewe na babako, nafikiri mimi najali.
Mzee Hussein, vipi, mbona uko hapa?
Mwenyekiti,
Matatizo gani tena?
familia yangu sasa hivi haina masikizano. Wake zangu hawana maelewano. Watoto wangu pia hawana mafahamiano mema kwa sababu ya mama zao. Mwenyekiti, nilioa wake wawili, nilizania natengeneza suluhu, natengeneza faraja ya roho yangu, natengeneza upendo wa moyo wangu. Lakini mwenyekiti, ni sasa na kwa mimi nimeingia katika shimo la moto. Nimeamua kufanya suluhu hii ya kuhama hapa kijijini bila kuwapa taarifa mtu yoyote.
Sasa Mzee Hussein, maamuzi uliochukua sio sahihi. Kwa nini ukimbie familia wakati wewe kule nyumbani una watoto, una wake wawili, alafu umewaacha bila kuaga na kueleza wapi wewe unakwenda? Mzee Hussein, hebu tafakari kwanza. Na isitoshe, matatizo kama haya ya kindoa, kwa nini siwatafuta wazee wenzio mkakaa mkayaongea mkayamaliza?
Mwenyekiti, nishasema nao sana muda mrefu sasa, na kila siku mimi tabu, shida, sijui mchana sijui usiku, na imefikia hatua mpaka sasa hivi hata chakula hawaniwekei. Haya ndo maamuzi na hii ndo suluhu ya peke yake mwenyekiti. Ila ninachokuomba mwenyekiti, hiyo ni siri yetu mimi na wewe tu. Usimwambie mtu yoyote hapa kijijini kama mimi nimeondoka kwa amani, ama nitarudi nimekufa, ama ikiwa najua nini ninachokifanya. Hii ndo suluhu pekee.
Basi Mzee Hussein, hilo halina shaka. Mimi nitabaki moyoni kwangu, sawa? Ondoa shaka kabisa. Umenielewa Mzee Hussein?
Sawa sawa.
Haya, mimi naenda zangu bwana. Ila tuondoke pamoja.
Okay. Niache nipumzike kidogo. Nitaenda kwa amani tu.
Mtu hapa? Naweza kukaa? Mambo. Samahani. Umekuja na mtu au umekuja mwenyewe? Okay. Mimi naitwa Mbwela.
Mimi naitwa Latifa.
Safi sana. Ni mwenyeji hapa?
Mwenyeji sana tu.
Mimi ni mgeni hapa. Vipi? Unaweza kuungana leo wote?
Unamaanisha vipi?
Latifa. Unajua mpaka ukifika maeneo kama haya basi wewe ni mtu mzima eh? Na mtu mzima pangu. Namaanisha kwamba unaweza kuwa na mimi leo.
Sawa. Usijali.
Sawa.
Tutakuwa wote.
Basi tunywe. Kama kuna kinywaji unakihitaji basi utaagizia.
Kwa hiyo toka ulivyoondoka umenipa wakati mgumu sana. Umenipa wakati mgumu sana na ndio maana nikakwambia na siku ya tatu nilikuwa nakutafuta wewe. Sasa mimi ninachokihitaji nataka niondoke na wewe.
Kwanza brother, samahani kwa yote. Na pindi nilipotoka kule, mimi namba yangu niliyokuwa natumia ilifungiwa. Kwa hiyo ikawa ni vigumu sana kupatikana na watu wengine.
Sasa kitu cha msingi mimi nataka kuondoka na wewe.
Kwa lini wapi?
Yaani hata leo hii usafiri si upo? Unaondoka fresh tu. Unajua mimi mtu wa kusafiri safiri, hasa shughuli zangu hakuna mtu ambaye anasimamia. Na wewe ndio unasimamia shughuli zangu vizuri.
Kwa leo kwa kweli brother, kunipata itakuwa ngumu sana.
Tuache hayo kwa sababu najua huenda labda ukawa una mipango yako, labda hujamuaga shemeji, kuna mambo mengine hujaweka sawa. Basi mimi nitakuacha. Lakini kabla ya yote leo inabidi uje tuongee. Mimi nimefikia guest moja hapa kati nyeupe nyeupe hivi.
Ah, ile hapa.
Ile. Kwa hiyo niko pale na nimechukua chumba pale. Kwa hiyo wewe ukija utakuja utaulizia chumba namba 16. Ukija chumba namba 16 pale tutakaa tutaongea, tutayapanga kama kuna nauli nini nikuachie pale, alafu mimi nianze kutangulia, alafu wewe utakuja. Unasemaje? Sawa.
Basi sawa brother, haina shida.
Poa, wewe endelea kunywa.
Mama Layati.
Afadhali mwenyekiti nilivyokuona.
Mama, kuna tatizo?
Yaani tangu leo ya tatu nitaka nije kwako lakini mambo tu yalikuwa mengi.
Kuna nini tena kimetokea?
Mbesteni tangu atoke pale nyumbani na siku ya tatu. Sina taarifa mimi wala mke mwenzangu, wote hatuna taarifa naye.
Sasa Mama Lailati, ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi nitalifanyia kazi kama serikali, tafanya upelelezi, takuja kukupa majibu sahihi.
Asante, nakutegemea mheshimiwa.
Haya mama, haina shida Mama Lailati.
Bado kabisa hujanani.
Magogo yenyewe mama mabichi.
Mibichi wakati, hebu angalia gogo lile limepukushwa kabisa lile na halijaungua hata kidogo. Ndio utasema nani mibichi?
Nishachoka bana. Sasa migogo yenyewe kape na nanilio. Wewe migogo wewe angalia sasa migogo yote ndio ingeungua. Mkaa ungekuweje? Wewe migogo unaiweka na ungua kidogo inatoka hivyo hivyo. Yaani kape kuna mtu kapiga zongo hapa kwenye tanuri lisi wake.
Basi nikuchekeshe mwanangu leo. Yule mama yako mdogo si alikuja nyumbani?
Mamangu.
Ndio mama yako.
Mamako mdogo
Mama mdogo kaja nyumbani?
kuja kuniulizia baba yako. Eti nimekuja kukuuliza mume wangu mimi sijamuona leo na miezi kama mitatu. Nikamwambia na mimi hivyo hivyo sijamuona na miezi mitatu. Sasa kaenda wapi? Nikamwambia sijui. Ninachokumbuka mimi siku hiyo kaja hapa kachukua begi lake kaondoka. Sijui alikoenda. Ndio. Oh, basi kanani mimi nimeenda kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti kasema twende wote. Twende wote kwani kuna nini? Mimi sijui. Nikamwambia twende. Basi tukaenda kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo wewe mwenyekiti mama kawajibuje baada ya kwenda kumwambia mambo kama haya?
Mwenyekiti kasema nyinyi nendeni nyumbani, mimi hilo swala nitalishughulikia. Basi.
Ila baba bwana huyo. Wewe acha.
Yaani yule baba yenu hana akili. Kwa sababu angekuwa na akili asingeweza kufanya masuala kama hayo. Na ukizingatia wanawake wawili na watoto juu.
Yaani kila kukicha ni majanga. Likitoka hili linakuja hili. Haya.
Vipi jamani, habari za asubuhi? Vipi kijana wangu? Kwema kabisa, habari za kazi? Marhaba. Mke wangu, kama ulivyoniacha pale nyumbani na kupanga kwenda mjini. Sasa uliniambia kuna vitu umesahau sijui unavyohitaji mjini.
Amna, mimi nahisi yani zote nishakutumia.
Haya basi, hamna tatizo, nyinyi mtapanga panga zaidi, alafu mtaniambia ni nini na nini.
Saidia biskuti. Mzee.
Vipi?
Ni wazima kabisa mzee, sasa hivi ni miaka 3 sasa toka uondoke kule.
Ni kweli bwana, kwa sababu maisha ni popote. Na nimetoka kijijini nikaona nje nitafute maisha huko. Na alhamdulillah hapa ni ofisini kwangu.
Hapa kote.
Hii ni ofisi yangu. Huyo ni mke wangu, huyu ni mfanyakazi wangu.
Baba, shikamoo. Kwema.
Kwa hiyo hapa ndo nilipo bwana.
Hongera.
Na yule kijana wangu nakutana naye pale mtaani.
Kule ule kijana wako yupo. Sisi bwana, sisi kule tupo na wazima kabisa kabisa. Ah, basi mzee mimi naenda.
Sawa bwana.
Nyumbani bwana mzee.
Atakuja.
Rudi bwana mzee.
Nitakuja bwana, kuna vitu tunaviweka sawa kidogo.
Ah, shukrani.
Haya, okay. Bwana, acha mimi haya. Mke wangu, kweli jambo la kumshukuru Mungu. Najua tumepambana maisha sana. Namshukuru Mungu, alafu pia nakupongeza mke wangu. Bwana, mimi sina budi la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uwezo, kutupa riziki mpaka hapa tulipofikia. Tumepambana vya kutosha. Jua kali mke wangu unauza vitumbua, jua kali unauza miogo, jua kali unahangaika na mabeseni ya chapati. Ila Mwenyezi Mungu alisikia kilio chetu na Mwenyezi Mungu akajua mahangaiko yetu tunahangaikia nini. Kwa hiyo ametufanikisha Mungu. Hatuna budi la kumshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia.
Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli mke wangu. Na jambo la msingi zaidi mke wangu, wanaume wengi, wanawake wengi wanafikiria labda mwanaume kuoa wanawake zidi ya watatu ni kujiongeza umaskini, lakini kumbe sivyo, bali ni kuondosha umaskini. Hili mimi ndo ninaloliamini.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mafanikio tumeyaona. Tumepambana mpaka kufikia hapa. Yaani hilo tu nakushikia, namshukuru sana Mungu wangu. Pia nashukuru na yeye mume wangu kwa kunitia moyo, sijakata tamaa. Na wala sitathubutu hata siku moja kukata tamaa. Kupambana na maisha.
Ni kweli, lakini kila mja na riski zake, kwa sababu wewe utapambana hivi, mwingine atapambana hivi. Unajua tumeanza na mtaji mdogo
Wala hujakosea.
kama kukuoa wewe. Unajua hamna, unajua baraka zako tupa, kwa sababu kila mmoja ana nyota yake ya maisha.
Shaanza. Ndio.
Sasa nipo kwa wewe si hivi bwana, kwa tukaika maisha magumu nini, tumepitia changamoto nyingi. Kwa hiyo sawa, mke wangu, kama unaenda kuandaa chakula basi kaandaa, mimi na punga punga upepo kidogo hapo.
Mama, hapa nipo mimi nimetoka mjini.
Be.
Nimeshika gari sasa hivi. Hata ile ya kutembea na mguu sina. We bwana, sasa ndio nilikuwa namtafuta Mzee Hussein.
Umeona mzee Hussein? Au umefananisha?
Ndio yeye mwenyewe.
Mzee Hussein hayupo mwaka wa tatu.
Ay ay ay. Yuko mjini.
Yuko mjini?
Yuko mjini mama. Ana bonge la duka. Ana mke pia kawa.
Ameoa mke mwingine tena? Baada ya shida kutuongezea matatizo.
Ah, we acha tu.
Kwa hiyo tukimbia baada kwenda kuoa. Kumbe alikuwa nazo.
Ila sasa mimi na imani mwenyekiti issue zote anazijua.
Na kwa kweli mwenyekiti nimeshakwenda mara chungu mzima, mwenyekiti naomba mume wangu hayupo, ananiambia subiri tu, nitahangaika kumtafuta. Kumbe ile analifahamu.
Haya basi mama, ndio hilo tu.
Basi tena safari yangu nitaenda huko kwa mwenyekiti.
Haya basi mama, bwana mimi naenda.
Habari yako mama?
Nzuri za saizi.
Safi, kwema?
Kwema tu.
Vipi utokako?
Hawajambo.
Una tatizo lolote?
Na tatizo. Mwenyekiti, uniambie ukweli kutoka rohoni kuhusu mzee Hussein. Mzee Hussein nasikia yuko mjini. Kwa hiyo naomba na wewe ili unalifahamu.
Mimi?
Wewe si ndo mwenyekiti?
Hapana mama yangu, sifahamu lolote.
Sasa naomba ukamtafute mzee Hussein. Tunapata shida na watoto. Ukamwambie hivi, wake zako wamemaliza tofauti. Wapo saizi wanaelewana, wanafanya mambo yao pamoja. Kwa hiyo warudi tuje kulea watoto wetu.
Basi mama, hilo ondoa shaka. Kwa kuwa umesema mzee Hussein yupo mjini, mimi nitaenda kumtafuta. Hilo ondoa shaka kabisa mama.
Mwenyekiti, nimeshakuja kwako mara nyingi. Kwambia hili na kwambia na kwambia na kwambia. Lakini mwenyekiti ukawa unaniambia tulia tu mama, tulia tu mama. Leo nimekuja tena hivi. Naomba nisaidie mwenyekiti kwa hili.
Lazima nitekeleze cheo changu. Kwa hiyo mimi nitaenda kumfuata. Ondoa shaka kabisa na nitamleta.
Sawa mwenyekiti, nakutegemea mwenyekiti.
Ondoa shaka kabisa.
Haya, naenda.
Haya, karibu.
Ya kuwa mimi sina matatizo na wake zangu, na wala mimi sikuondoka kama labda kuna chuki kubwa au nimekusudia kuisaliti familia yangu. Hapana, bali mheshimiwa, nilifanya hivyo kutafuta faraja ya roho yangu. Ilifika hatua katika familia yangu ikawa hatuna maelewano, hatuna masikizano. Kija nyumba ndogo, mama mkali, kija nyumba kubwa, mama mkali. Inafika mpaka ilikuwa siku nyingine nalala na njaa mheshimiwa, na haya yote nilikueleza. Kwa hiyo kuondoka kwangu ilikuwa ni kwenda kujipanga na kutafuta maisha, kwa sababu nilijua yote yale ni ugumu wa maisha ndio uliosababisha mimi mpaka nyumba zangu zikawa hazina amani. Ukienda kwa mke mkubwa anafikiria vitu vyote umeacha kwa mke mdogo. Ukija kwa mke mdogo anafikiria vitu vyote umeacha kwa mke mkubwa. Kumbe ilikuwa sio hivyo, ni maisha tu.
Basi sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Mama hapo na hapo mama, familia mzima. Mzee Hussein,
Naam,
bwana umeshafika kwa wake zako.
ni kweli.
Haina shida.
Sawa
Mama zangu bwana hapa waliniletea malalamiko hasa huyu mama kwamba nyumbani haupo, hauonekani, ila nashukuru Mungu umerejea. Kama sisi serikali tumelifanyia kazi mpaka umerudi nyumbani. Mimi sina mengi ya kusema kama mwenyekiti, tuseme tu asante kwa pamoja. Mume wenu bwana kasharudi, muishi kwa amani, mshikane, mpendane. Nadhani mzee Hussein una watoto, mshikamane na watoto wako. Hivyo tu, ni sina mengi kusema, labda nitaanza shangwe shangwe nyingi. Hapana bwana mzee Hussein.
Asante mwenyekiti, kwa sababu mimi namshukuru mume wangu kutokana na jinsi alivyoongea. Kwanza sikutegemea kama anaweza kuongea maneno kama haya. Na mimi nasema namsamehe mume wangu pamoja na mke mwenzangu. Naomba tuwe kama zamani, tuwe pamoja. Naomba radhi mume wangu.
sawa, wake zangu, mimi sina pingamizi na nyinyi na wala sina tatizo lolote, ila ninachotaka kukwambieni tu, baada ya kuondoka hapa, muda wote mrefu niliokuwa nimepoteza, basi huko nilikuwa siko peke yangu. Nilioa na sasa hivi itakuwa nyinyi ni wake watatu. Ila kuoa kwangu sio kama labda nilikosa vitu kwenu au kukukomoeni. Nilioa kwa kutafuta jinsi ya kuweza kujiendeleza na maisha. Na huko bwana mwenyekiti, natamka kauli hii kueleza wake zangu, nimejipanga kimaisha. Sasa hivi na akaunti yangu na ina fedha kidogo, na kwa hapa Kimanzichana nishanunua mashamba karibuni ya matatu. Moja nimemnunulia binti yangu wa kike, moja nimemnunulia mtoto wangu wa kiume. Na tukiondoka hapa, mheshimiwa, itakuwa wewe ndo shahidi wa kwenda kuwakabidhi hawa. Na shamba la tatu nimelinunua kwa miaba ya wake zangu wote wawili, nitawakabidhi, hilo litakuwa lao kama la kwao. Ila napenda kuwaeleza kwa wanawake wote, mwanamume kuoa mke mmoja, wawili au watatu hadi wanne, kwanza ni sheria ya Mungu, na Mungu kaamrisha vile kwa sababu wanaume tuache zinaa.
Nisamee mume wangu. Sikujua kama itatokea hivyo. Naomba nisamee sana.